Mnamo mwaka 1961 taifa kama taifa lililojulikana kwa jina la Tanganyika lilijitwalia uhuru wake kamili toka kwa wakoloni. Na mnamo mwaka 1963 taifa la Zanzibari nalo likajipatia uhuru wake kamili toka kwa waliokuwa wakoloni walilotawala taifa hilo. Lakini labda niendelee kusema ya kwamba kwa nini nimeanza kuyataja mataifa haya mawili yaliyokuwa yakijitegemea katika kipindi cha miaka hiyo kabla ya mwaka 61 na kabla ya mwaka 63, yani yalikuwa ni mataifa chini ya mataifa mengine. Ikiwa Zanzibar ilishindwa kujiamulia, ilishindwa kuwa na mamlaka kamili, ilishindwa kufanya maamuzi yanayohusu watu wake, lakini matokeo yake Zanzibar ya mwaka chini ya 61 ama chini ya 63 iliamuliwa, iliambiwa nini cha kufanya, na watu wake hawakuwa na sauti dhidi ya wakoloni. Hali iliyokuwa katika visiwa vya Zanzibar kabla ya mwaka 63 ndio hali iliyokuwa katika eneo la Tanganyika ama nchi ya Tanganyika kabla ya mwaka 1961 chini ya koloni la Kiingereza. Wakati huo wa Tanganyika waliambiwa kila kitu, nini cha kufanya, nini cha kutokufanya, nini cha kuamua na nini cha kutokuamua, yapi yalikuwa ni maeneo yao ya mipaka na wapi walipotakiwa wasivuke kabisa, maana kwa kufanya hivyo walikuwa wakivunja sheria za aliyekuwa bwana wao, yani Mwingereza ama mkoloni. Mnamo mwaka 1964 dunia inashuhudia tukio kubwa na la kihistoria linaloandikwa katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mataifa huru yaliyokuwa yakijitegemea kuunganisha nguvu zao pamoja na hatimaye kuunda taifa moja lililojulikana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jopo la wataalamu wa TanAfrica waliamua kuzama ndani na kuangalia ilivyo swala hili la nchi inayojulikana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, ni nchi huru? Je, tunaweza kusema ni nchi iliyokuwa haijatawaliwa sawia na taifa la Ethiopia? Majibu kamili ya swali hili ni kama ifuatavyo. Tanganyika ya mwaka 1961 ilipata uhuru. Zanzibar mwaka 1963 ilipata uhuru wake kamili toka kwa wakoloni wao. Mwaka 1964 taifa la Tanzania linazaliwa kwa kuziunganisha nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika. Tangia mnamo mwaka 1964 haijawahi kutokea taifa lolote kulitawala taifa la Tanzania ama kuwafanya Watanzania kama wakoloni. Mara baada ya kufanya utafiti wa kina, TanAfrica tuligundua yafuatayo na ambayo tunayafanya kinyume na utaratibu. Utamaduni unaotufanya tuendelee kuwa watumwa miaka nenda miaka rudi ni kumbukizi zinazochukua fedha nyingi ya serikali katika kusherehekea siku ya uhuru, aidha wa Tanganyika ama uhuru wa Zanzibar, sababu mataifa haya mawili tayari kwa pamoja yamezalisha taifa jipya linalojulikana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni taifa ambalo halijawahi kutawaliwa katika historia ya kuwepo kwa taifa hilo. Lakini Watanzania, TanAfrica leo inapenda kuwakumbusha kwa wale wasiofahamu historia ni jinsi gani wakoloni waliingia katika bara la Afrika. Mkoloni wa kwanza kuingia katika bara la Afrika Alikuwa ni Mwarabu. Na upande walioingilia ulikuwa ni kuanzia eneo la Afrika ya Kaskazini katika nchi ya Tunisia. Mara baada ya kuingia hapo mnamo mwaka 670 walijenga msikiti mkubwa uliojulikana kwa jina la Ukba. Zoezi hili la kupora ardhi ya Afrika kwa mgongo wa dini liliendelea, na mnamo mwaka 665 mpaka 689 iliendelea katika ukanda wa Afrika ya Magharibi. Mara baada ya hapo, tuangazie Wakristo na dini ya Kikristo Afrika. Kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1885 wazungu walikaa chini na kuingia katika bara la Afrika wakijinasibu kuleta umishonari. Wageni wawili walioingia kwa mgongo wa dini, yaani Mwarabu aliyekuja na Islamic, lakini baadaye Mkristo aliyeletwa na mzungu, wote hawa waligeuka na kutufanya sisi ni vitoweo. Tena wakakugeuza Mwafrika kuwa ni bidhaa inayouzwa sokoni, tena isiyokuwa na thamani. Ndugu zangu wa Tanzania, leo hii tumeyarejesha haya kwenu ili kuweza kuwafahamisha kipande kidogo cha historia, na yote haya yamekuja ni mara tu baada ya yale yanayoendelea kati ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Jamhuri ya Muungano na kundi jingine la tatu, yani ni Watanzania walioko takriban milioni 60. Lakini eneo jingine kuna dhambi ambayo imeanza kuibuka kati ya Uzanzibari na Uzanzibara. Leo hii TanAfrica inayo ushauri mchache kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano. Ushauri wa kwanza ni kuhakikisha wana utambuzi yakinifu kuhusiana na uhuru walionao kama taifa la Tanzania, sio Tanganyika na wala sio Zanzibar. Sababu ya kusherehekea sherehe za uhuru ni jambo ambalo linalotakiwa kufikiriwa mara mbili ama si kuondolewa kabisa, kwa sababu Zanzibar iliyotawaliwa imeiunda Tanzania, Tanganyika iliyotawaliwa imeiunda Tanzania. Hivyo basi, Tanzania iliyozaliwa mwaka 1964 haina kumbukumbu ya kutawaliwa na mtawala wa aina yoyote. Tuombe serikali yetu kuu kuangalia kwa umakini swala hili, maana kwa kuendelea kufanya sherehe za uhuru ni kuendelea kujipa utumwa wa fikra kati yetu sisi, vizazi vyetu na viongozi wajao. Ama kwa hakika, moja ya madhara makubwa ya kufanya hivyo ni kutokuwa na uwezo wa kujiamini, kuona ya kwamba wenyewe hatuwezi mpaka watu fulani waje watufanyie. Lakini mwisho tunataka kumalizia kwa kipande hiki cha video unachoendelea kukitazama hapa. Wanaoonekana pichani ni baadhi ya wawakilishi wa DP World, na huyu anayezungumza hapa ni anayejinasibu ni mkuu kati ya viongozi wa dini moja katika eneo fulani katika eneo la Tanzania bara, ambapo waliwapata wageni hawa, na wageni hawa wakajinasibu kwamba wanawatembelea watu hawa kwenye nyumba ya ibada kwa sababu ni utaratibu wao wa kurudisha katika jamii. Ingawa kwa taifa la Tanzania ndio tunawaona DP World kwa mara ya kwanza wakifanya tukio la aina hii, ama aghalabu halijawahi kufanyika tena hapo mwanzo. Swali linakuja ni kwa nini wachague wakati huu ambapo tayari kuna mkanganyiko mkubwa wa habari kati ya swala lao la mkataba na serikali ya Tanzania na wananchi? Bila shaka kuna wanalolitafuta. Jambo la kwanza ni kutaka kutumia jukwaa la dini katika kuhakikisha wanapitisha masuala yao. Lakini eneo la pili ni kuleta uchonganishi kati ya viongozi wa madhehebu ama dini hizi na dini nyingine. Eneo la mwisho, wanajaribu kutafuta huruma ya wananchi ili waweze kutekeleza wanayotaka kuyatekeleza. Watanzania wenzangu, ima kwa dini yako yoyote ulionayo, weka utaifa wako mbele. Siyo historia ya Mwarabu wala historia ya mzungu ambayo ni rafiki na mimi Mwafrika ama wewe Mwafrika. Tuiombe serikali katika kipindi hiki cha mjadala wa bandari wasiruhusu kundi hili la DP World kupita mitaani na kuanza kutoa ushawishi ama hongo kwa baadhi ya Watanzania Kwa lengo la kutugawa. Lakini kama hili halitoshi, Mwarabu bado anahukumiwa na historia yake. Ni huyu tu alimtesa babu yangu na babu yako hata kufikia wakati wa kukata uume wake. Mbaya zaidi, hakujali Utanganyika wake na wala hakujali Uzanzibari wake. Hakujali kama wewe ni Muislamu ama ni Mkristo. Wa Tanzania, tuendelee kukaa kwa amani na kushirikiana. Maadui wa aina hii wanapokuja, tuwatazame, tuwasikilize, tuvute historia yao na tuwapime kwa matendo yao. Leo mwanachama wa CCM haelewani na mwanachama mwingine ama raia wa kawaida. Kiongozi wa serikali bado ameshikilia hoja dhidi ya raia wake. Kisa ni Mwarabu wa DP World. Lazima tutafakari upya. Je, sisi ni wamoja? Ninapokwenda kumalizia, ninaomba niwakumbushe maneno yaliyoandikwa kwenye ngao yetu ya taifa. Yanasema uhuru na umoja. Je, sisi ni wamoja? Je, sisi ni taifa huru? Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.